Mtazamaji wetu wa makala ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, habari za wakati huu. Ni wakati mwingine tukiwa tunaendelea na zile pilika pilika za uchaguzi, ile kuchukua fomu wale wanaowania ubunge wa viti maalum, ubunge wa majimbo, ubunge wa taasisi, UVCCM vijana pia, ndio ule wakati ambao watu sasa wako kwenye pilika za kwenda kutimiza haki zao za msingi. Basi ninashukuru Mungu, kazi inaendelea. Pamoja na kwamba na taasisi ya Nitetee mkurugenzi naye amechukua fomu, lakini kazi yake inaendelea kama kawaida. Ninawapongeza sana watu ambao wamejitokeza kwenda kuchukua fomu, lakini ninawaombea wakipata basi wakafanye kazi ambazo wameziomba kwenye jamii. Siku ya leo niko na mgeni ambaye ni binti, lakini pia niko na kaka ambaye ametutembelea kwenye taasisi yetu siku ya leo, na amekuja kwa sababu tumekuwa tukifanya naye kazi kwa karibu kabisa, tumekuwa tukishirikiana naye kwa karibu kabisa kwenye kazi za jamii. Tutakwenda kuongea na binti huyu ambaye amekumbwa na maswahibu makubwa kuliko umri wake. Baada ya tangazo fupi nitarudi ili tuweze kuongea naye. Lakini kwa unayenitizama, kumbuka kutumia bidhaa zetu za Nifo Miracle Chai na Nifo Miracle Uji ambao unasaidia sana watoto ambao hawapendi kula, watoto ambao hawako vizuri darasani, watoto ambao miili yao haiongezeki, na ukiona mtoto wako mwili wake hauongezeki pamoja na akili yake inakuwa pia haiko vizuri. Kwa hiyo anapokuwa darasani anakuwa anafanya vibaya. Lakini pia kwa wale ambao wana wagonjwa, kama una mgonjwa wako amekaa kitandani hawezi kula, unambembeleza kula vijiko viwili tu, we mpe uji. Baada ya uji atatafuta chakula yeye mwenyewe. Zaidi wale ambao hamuongezeki kilo, kunyweni uji. Vidonda vya tumbo, kunyweni uji, unasaidia sana. Lakini kwa upande wa chai, chai inarudisha kumbukumbu, chai inasaidia wenye saratani pia. Kama bado iko ni changa, unaweza kutumia chai na ikakusaidia kwa hali ya juu kabisa. Sukari ya kupanda, vidonda vya tumbo, kumbukumbu, jamani, ndio kila kitu. Mifupa. Na watu wengi ambao wametumia bidhaa hizi na zimewasaidia. Lakini zaidi bidhaa zetu za urembo, nenda moja kwa moja kwenye ukurasa wetu wa Instagram ukiandika nifobeauty.p au flora_nitetee namba 2. Soon ninarudi.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Mtazamaji wetu, kama nilivyokuambia kwamba ninarudi na leo niko na mgeni, na mgeni wetu ni mtoto mdogo ambaye amekumbwa na masaibu ambayo ataenda kutuelezea. Lakini kabla sijakuunga naye, jamani, imekuwa ni tabu kwa wazazi kuozesha watoto wadogo. Lakini pia imekuwa ni mwendelezo wa sisi tunaoishi mjini kuwanyanyasa na kuwanyanyapaa wafanyakazi wa ndani. Tuangalie sana hili. Kingine, wazazi wa kike wanachukua hasira kutoka kwa wanaume au waume zao au wazazi wenzao, wanazihamishia kwa mtoto. Baba amekuwa amempiga mama, mama hana pa kwenda kumalizia hasira zake, anazimalizia kwa mtoto ambaye hana kosa. Na kwa sababu mtoto naye amepigwa na mama na hana pa kwenda kumalizia hasira zake, na yeye anamalizia kwa mnyama, awe ni paka, anaweza akamalizia hasira zake pale, kwa sababu tayari ana chuki moyoni ambayo anatafuta pa kwenda kuimalizia. Nimekuwa nikikutana na vitu vingi vikubwa. Wazazi wanasababisha watoto wanapata ulemavu wa kudumu.
Lakini wazazi pia wamesababisha watoto wao kuingia mtaani mara kwa mara. Tuna visa vingi tunakutana navyo. Ni juzi tumetoka kukutana na kesi ya mtoto Steven ambaye aliingia mtaani baada ya kutokuelewana na wazazi wake. Na alipokutwa mtaani alituambia kwamba wazazi wake waliungulia kwenye nyumba. Hayo ni moja ya malezi mabaya. Basi nisikuchoshe mtazamaji wetu, niende moja kwa moja kwa binti ambaye amefika kwetu, lakini kutokana na umri wake tutakwenda kuficha sura yake. Karibu. Hujambo kabisa?
Sijambo.
Sema mimi ni mrembo.
Mimi ni mrembo.
Tena nitasoma.
Mimi ni mrembo. Nitasoma.
Okay. Hebu moja kwa moja niambie umetokea wapi?
Nimetokea kijijini Mugumu.
Kijijini Mugumu. Wewe ni kabila gani?
Mkurya.
Okay. Sasa natamani nakupa jina la Flora, sawa eh? Nitakuita Flora.
Sawa.
Nikiita Flora ujue ni wewe.
Haya.
Sawa eh? Mimi naitwa Mami Flora. Kwa hiyo na wewe unaitwa Flora mdogo, si ndio?
Haya.
Okay. Flora, hebu nihadithie historia ya maisha yako.
Mimi ni mtoto wa kwanza kuzaliwa kwa baba na mama. Na dogo zangu watano.
Hebu nihadithie historia ya tangia umezaliwa, maisha yako yote mpaka leo umefika ofisini kwetu.
Mimi tulikuwa tunaishi huku Mwanza kipindi. Nilikuwa nasoma darasa la sita, baba akatutoa shuleni akatupeleka kijijini. Tulifikia kijijini baba akanipeleka mimi kwa shangazi. Kwa shangazi nikaishi. Pale kwa shangazi kuwaga kuna mama aliolewa mke wa pili.
Ambaye ni mamako wa kambo. Ambaye ni mke wa baba.
Shangazi yangu ndo nienda kuishi hapo kipindi hicho nilikuwa mdogo.
Shangazi yeye ni mke wa nani?
Mume wake anaitwa tu Mwita, simjui jina lingine.
Okay.
Nikaenda kuishipo. Yule mke wa kwanza yeye alikuwa ni mchawi. Alinywesha sumu kuna uji. Baba akaja akanipeleka kwa mganga. Ile sumu bado ilikuwa bado haijasambaa. Hivyo
Alikunywesha sumu gani?
mimi sifahamu ni sumu gani.
Ilikuwaje ukagundua kwamba amekunywesha sumu?
Walienda kwa mganga ndo nilikuwaga kila siku naumwa tumbo, kila siku ni tumbo na kichwa, miguu inakufa umu. Alivyonipeleka kwa mganga, yule mganga akasema nimenyweshwa sumu. Ndo nilikuwaga naishi naye. Nilikuwa nikienda kuchunga nakuja ameniachia uji, sijui amekaa nini. Mimi na
Kwa hiyo hebu nikurudishe nyuma kidogo. Baada ya baba kukutoa hapa Mwanza akakupeleka kule Mugumu, haukuendelea na shule kule?
Hamna, wadogo zangu waliwapeleka shuleni lakini mimi hakunipeleka shule.
Akasema ufanye nini?
Hamna, hakuniambia nifanye kitu.
Ndo akasema uchunge sasa ng'ombe huko kwa shangazi. Ehe, baada ya kunywesha sumu ilikuwaje? Hebu tuambie.
Baba alinipeleka kwa mganga, nikaenda nikapewa dawa, nikawa nakunywa. Nilivyokunywa nikapona, tena nikapelekwa kanisani. Wakasema kwamba eti nikirudi pale kwa shangazi watafata maiti yule mama anataka kuniua mimi. Baba akanitoa pale akanileta nyumbani.
Nyumbani huko huko kijijini.
Nyumbani nilipozaliwa ndo akanileta. Kunileta akasema kwamba nikawa nasumbuliwa na hao wachawi wananifuata nyumbani. Baba akasema atafute hela anilete huku kwa baba mdogo, nije kwa mganga ambaye anaitwa Ustazi. Akanileta hapo. Nikafanyia huduma nikapona. Kupona nikakaa kwa baba mdogo. Siku sio siku nikasikia bibi akaniambia aje ng'ombe zimekuja nyumbani. Nikamwambia bibi, mimi ng'ombe zimekuja nyumbani, mimi nilikuwa sitaki kuolewa sasa hivi, mimi bado mdogo. Akawa analazimisha tu utaolewa tu.
Hebu Flora nikuulize kitu. Wewe wakati baba anakutoa shule ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 11.
11. Akakupeleka kule kijijini, baadaye akakuleta mjini.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products, tuna Nifo Coconut Oil, Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Okay. Flora wangu, wewe shule uliachishwa ukiwa darasa la ngapi?
Be. La tano.
La tano. Na tangu umeacha shule ni miaka 3 imepita.
Ndio.
Na bibi alikuja akakwambia nini?
Akaniambia kama nataka kuolewa.
Ukamjibu nini?
Nikamwambia bibi, mimi sijawa kuolewa, mimi bado mdogo. Akaniambia utaolewa tu kwa lazima. Atufanyeje?
Na nikuulize kitu. Alikwambia mahari imeshatolewa?
Ndio.
Ilitolewa mahari shilingi ngapi?
Zienda ng'ombe 3 nyumbani, zingine zikabaki, watapeleka baadaye.
Ng'ombe ngapi jumla walisema alikwambia zinatolewa?
Sijui ni ng'ombe 10.
10 ili uweze kuolewa.
Ndio.
Asante mtazamaji wetu, ninaendelea kuongea na Flora wangu hapa, jina ambalo tumempachika sio jina lake. Lakini nirudi kidogo nyuma. Mtoto huyu alitolewa shule akiwa na miaka 11. Na wakati anatolewa shule alikuwa yuko darasa la 5. Amekwenda kijijini amechunga. Na katika kuchunga ametoka kijijini amekuja mjini. Lakini kuna mila nyingine ambazo ziko kwenye familia ambazo binti huyu ametoka. Flora, hebu nikuulize, kule ulikotoka ulishawahi kuona watoto wengine wanaolewa wakiwa wadogo?
Be.